Tu hapa tutapinduka mitaa ya Jangwani huko. Jangwani kumenoga kweli kweli, Jangwani kutamu kweli kweli, Jangwani kwa namna ambavyo benchi la ufundi lilivyokuwa pana na makocha hao ambao CV yao imenoga kweli kweli, mambo yanapendeza sana sana. Tutamtaja mmoja baada ya mwingine, na tayari hapa Jessica naona rais wa klabu ya Yanga pamoja na mtendaji mkuu Mtine wameketi na benchi jipya la ufundi la klabu ya Yanga likiongozwa na kocha
Yeah. Na kocha mkuu wa Yanga. Mkuu wa Yanga.
Sawa, hebu nitajie list ya benchi la ufundi ambalo limetangazwa jana, makocha hao kadha wa kadha katika position tofauti tofauti. Naam, karibu.
Okay, nafasi ya assistant coach, huyu ni kocha msaidizi anaitwa Bwana Simo Hlahla.
Ndio.
Simo Hlahla, sio Dradra, Simo Hlahla. Na nafasi nyingine ni nafasi ya kocha wa set pieces anaitwa Hahigisho Dikakosi.
Okay.
Dikakoi. Alafu nafasi nyingine ni huyu ni analyst anaitwa Yardan Varadoya.
Okay.
Mwingine ni kocha magolikipa Greg Etafia.
Okay.
Nadhani hizo ndo nafasi ambazo zimetaja, labda kwa kuzirudia.
Sasa kwa kurudia, nataka utaje CV zao. Unajua tuna wasikilizaji wa aina tatu.
Sawa.
Tuna wasikilizaji ambao huwa wanategemea kusikia kwenye radio tu, wengine hawana smartphone, eh?
Basi sawa.
No.
Tuanze na kocha msaidizi Bwana Simo Hlahla.
Ndio.
Experience yake, wasifu wake. Kuanzia mwaka tunasema msimu wa 2021 alikuwa kocha mkuu wa Richards Bay.
Ndio.
Msimu wa 21-22 akawa kocha msaidizi wa Moroka Swallows.
No.
Msimu wa 22-23 akawa kocha mkuu wa Utofang FC. Alafu msimu wa 23 mpaka 2025 akawa kocha mkuu wa Maritzburg United South Africa hapo. Alafu msimu uliopita alikuwa kocha msaidizi pale Golden Arrows kwa wameama na kocha mkuu. Alafu tunakuja kwa Kahehisho Dikakoi. Yeye wasifu wake kama kocha magolikipa alikuwa kocha magolikipa pale Fulham FC, Fulham ya nchini Uingereza msimu wa 2008 kuanzia 2008 mpaka 2011. Alafu no, experience yake kama mchezaji, experience as a player, hii ni experience kama mchezaji. Fulham 2008 mpaka 2011, Crystal Palace msimu wa 2012 mpaka 2014, Cardiff City msimu wa 2014 mpaka 2016, hizo kama
Huyo ni wa set pieces.
huyu wa set pieces, yeah.
Yeah.
Lakini achievements zake South Africa, timu ya taifa amecheza mechi 55, amecheza kombe la dunia 2010, amecheza AFCON 2008 pamoja na 2013, ya 13 ilifanyika nchini South Africa. Amecheza finali ya Europa akiwa na Fulham. Kwa hiyo experience yake amecheza takriban kwa muda mrefu pale nchini Uingereza, England amecheza. Tukija kwa analyst, hao ndio watu wa tunasema kwamba wachambuzi, wanachambua kila baada ya mechi na baada ya mechi wapinzani na timu yao kiujumla.
No.
Kabla ya mechi na baada ya mechi.
Ehe, bwana we, Kiswahili.
So dakta. Naam, twende kazi.
Huyu anaitwa Bwana Yardan Varodia. Okay?
Okay.
Kwa hiyo experience yake alikuwepo Mamelodi Sundowns kama first team analyst, lakini pia alikuwepo Moroka Swallows kama head of analyst, kwamba yeye ndio mkuu.
No.
Yeah, lakini pia Golden Arrows alikuwepo head of analyst pia. Lakini wasifu wake kwenye upande wa mafanikio, ameweza kuwa mshindi wa AFCON chini ya umri wa miaka 20, under 20, lakini pia qualification ya kombe la dunia ya chini ya umri wa chini ya miaka 20 pia. Lakini kuna upande wa elimu pamoja na training pia, amepita FC Barcelona, lakini pia ana CAF C license.
Okay. Haya, asante, asante sana.
Tumalizie na upande wa kocha magolikipa sasa, Bwana Greg Etafia.
Naam, naam, naam. Ndio.
Yeye alikuwa bingwa wa Nigeria kwenye ligi kuu ya mwaka 1999, lakini pia alikuwa mchezaji wa msimu. Hii ni kura ambayo inapigwa na wachezaji msimu huo husika, lakini pia amecheza Moroka Swallows 2004 na 2007.
Ndio.
Amecheza Nedbank Cup 2004 na 2004 mpaka 2009 Moroka Swallows pia, lakini pia MTN 2012 akiwa na Moroka Swallows. Mafanikio yake kucheza timu ya taifa, Olympic team pia alicheza 2008 ile Sydney Olympic ambayo ilifanyika Australia, lakini pia ameweza kupata medali ya mshindi wa tatu ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya Nigeria.
Okay, sawa sawa. Magunga, wahenga wanasema maneno yafuatayo kwamba benchi bora la ufundi ambalo limesheheni makocha wenye CV swadakta wa swadakta huendana na vitendea kazi vilivyo bora kweli kweli. Je, Yanga vitendea kazi kwa maana ya wachezaji vipo ambavyo vitaendana na hawa makocha, ama makocha wana wajibu kuendana na vitendea kazi vilivyopo ili kufikia yale malengo ambayo sisi Yanga tumejiwekea?
Yeah, inategemeana. Pande zote mbili zinategemeana.
Naam.
Huwa nazungumza kila siku kwamba makocha wote huwa wanahitaji wachezaji wazuri kwenye hii level ya ushindani.
Naam.
Lakini kwenye youth stage chini kabisa, kocha lazima umpokee tu mchezaji hata kama hana uwezo au ana uwezo. Kazi yako wewe ni kumdevelop, kumkuza na kumsaidia ili kuwa vile ambavyo unaamini anatakiwa kuwa.
Naam.
Lakini huku juu kuna muda unakutana na wachezaji wa aina tofauti tofauti. Na ukweli ni kwamba wachezaji hawawezi kufanana kuanzia kwenye ubora mpaka mitindo ya uchezaji.
Naam.
Lakini je, ukipiga hesabu zako katika wachezaji 30, ukiweka kwenye uzito, unaangalia una wachezaji wengi wazuri au wachezaji wengi ni wa kawaida. Ukikuta kwenye kundi la wachezaji 30 na wachezaji 20 ambao cream yao ipo juu, wanaweza wakawameza wale wachezaji 10 wakafit in kwenye ile kundi la wachezaji 20, kwa sababu wanaendelea kukua taratibu na wanaendelea kupata uzoefu taratibu.
Naam.
Sasa ndani ya Young Africans nilizungumza hata wiki iliyopita kwamba wakati hawa mwalimu anapewa hii ajira, inawezekana alipewa taarifa ama aliambiwa kila kitu kuhusiana na hii timu, ama asilimia kila kitu kuhusiana na hii timu, ina wachezaji wa namna gani, mikakati yao sokoni, kwa sababu hata Eman Ngoba alizungumzia kwenye ile alikuwa kwenye SBC Sports, alikuwa anachambua michuano ya World Cup, akasema ni kwa nini amejiunga na klabu ya Young Africans.
Okay.
Kwa hiyo yeye inawezekana alikuwa interesting na kazi kwa sababu ya kile ambacho aliambiwa na matajiri zake.
Ndio.
Sasa unapofika kwenye timu, unapokutana na changamoto, huwezi kupewa kila kitu. Hata hapo ulipokuja ukupewa kila kitu.
Ni kweli.
Sometimes kwenye neno coach ukizitenganisha zile herufi ziko tano kama sikosei, kuna herufi A pale kwenye neno coach kwa Kiingereza.
Naam, naam. Naam.
Ile A maana yake ni adaptation.
Okay.
Unanielewa? Kocha una wajibu wa kukabiliana ama kuyakubali na kukabiliana na mazingira wakati ukitafuta suluhisho la nini unatakiwa kufanya katika mazingira ambayo unaweza kukumbana nayo kwa wakati huo. Usitegemee kila kitu kitakuja kama vile ambavyo wewe unahitaji.
Naam.
Lakini kwenye lile lile neno la coach kuna ile C ya mwisho kabisa, ile ni challenge. Mwalimu, kuna muda utakutana na challenge. Yaani vitu havitaenda kama vile ambavyo wewe pia unataka. So changamoto zipo.
Changamoto za hapa na pale.
Kwa hiyo cha msingi wewe ni namna gani ambavyo unaweza ukawajibika na kuipa timu faida.
Misukosuko.
Yes, lakini kitu kingine kwenye lile lile neno la coach, ile C ya mwanzo ni connection. Kwenye timu ukifika ili win, na hii ni kitu ambacho makocha wengi wanatakiwa kufahamu au wengi wanafahamu. Ili win kwenye timu, anza kutengeneza mahusiano chanya na wachezaji. Mahusiano chanya ya kiutendaji. Yaani usiwe mpole sana, wachezaji watakuzoea. Usiwe mkali sana, wachezaji watapoteza hali ya kujiamini. Wataanza kuogopa. Kwa tengeneza balance kati ya maeneo mawili, lakini tu kuwa na pillars au kuwa tu na misingi yako ya principles. Kwamba bwana, mimi kwenye timu yangu sitaki hiki, sitaki ulevi, sitaki kuchelewa training, sitaki wachezaji kuchelewa kupumzika, nataka wachezaji wangu wawe kupumzika, nataka training izingatiwe, gym session izingatiwe, madaktari nataka tufanye hiki na hiki na hiki ili timu isogee.
Naam.
Na ndio maana makocha wanapokuja kwenye timu kama hivi, Unaona hii timu kama imekamilika hivi, kocha amekuja na watu ambao yeye anawaamini. Na miongoni mwa makocha wengi ambao huwa wanapata mafanikio makubwa duniani ni makocha ambao wanakubali kuwa na wasaidizi ya namna moja ama nyingine, wanakuwa wamewazidi uwezo.
Sahihi.
Ukiangalia CV zao makocha, hiyo ni CV. Kwangu mimi sitaki kumaliza maneno sana kwenye wasifu peke yake. Huwa nataka kuona kwenye utendaji. Ndiyo mtu alienda Fulham, ndiyo mtu amefanya kazi sijui wapi, kapita wapi. Ni kwanza huwezi kwenda kule kwa bahati mbaya. Sawa, ulifanya ukiwa na Fulham, utafanya nini ukiwa na Young Africans?
Yep.
Hilo ndio swali la msingi. Kwa hiyo kama timu kweli imejitosheleza, lakini je, watakuwa na uwezo wa kuadapt kwenye hii timu ambayo wanaenda kufanya nayo kazi? Watakuwa na uwezo wa kutengeneza mahusiano chanya ya kiutendaji? Watakuwa na nguvu na uhuru kiasi gani katika kufanya maamuzi yao ndani ya timu?
Ndio.
Hilo ndio jambo pia lingine la msingi. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine mkai unaweza ukawa umetoka Crown, una mtindo wako wa kufungua kipindi, una mtindo wako wa kuongoza show, lakini leo ukienda BBC watakwambia bwana, hiyo flow inabidi ubadilishe, unatakiwa upite hivi, sawa?
Naam. Sahihi.
Au wewe mwenyewe hata kabla hajakwambia, ukiangalia watangazaji 10 20 wa BBC unaona kabisa mbona kama wote wana flow zinazofanana. Wewe ukienda na flow yako lazima ushtuke kwamba inawezekana nikawa na mtindo wangu lakini flow nikafuata kwa sababu ni identity, ni utambulisho, unanielewa?
Hapana. Yeah.
Sasa hata kwenye timu kocha anavyofika kwenye timu, unaweza ukawa na mipango yako na maono yako kwamba hii timu bwana nataka icheze mtindo huu na huu na huu, lakini ukifika kwenye timu unagundua mbona kundi kubwa la wachezaji hawawezi kufanya kile ambacho mimi nakihitaji. Then unaanza kufanya tathmini kwa kuwaangalia hao wachezaji uwezo wao ukoje, mitazamo yao ikoje.
Na Magunga, hicho ambacho unakizungumza kwamba unaweza ukawa na CV kubwa, umefanya huko ulicho nacho umekifanya kwa uweledi mkubwa sana, lakini je, unapokuja Yanga sasa utawafanyia nini?
Yeah. Utafanya nini?
Kwa sababu mfano tu unamkumbuka mchezaji Jessica anaitwa Gael Bigirimana
Yes. Girmana.
Yeah.
ambaye kucheza huyu Newcastle United,
Newcastle United.
Newcastle United, yeah.
lakini alivyokuja Yanga hali ilikuwa tofauti kweli kweli.
Hali ilikuwa tofauti. Hata makocha kuna muda alikuja, wanakujaga makocha wengi sana wenye CV kubwa.
Naam. Naam.
Kocha alikuja Simba hapa katikati, nani yule?
Blanco. Franco?
No. Anatoka ukanda wa kaskazini.
Spain. Ah, okay.
Benchikha.
Benchikha.
Benfica, yeah.
Naam, Benchikha ametoka kutoa kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na Super Cup
Unanielewa? Yes, lakini kuna Yeah.
Super Cup, yeah.
dhidi ya Ahli. Simba wakamchukua, lakini nini kimetokea? Lakini kitu cha kwanza Magunga na Cavion na Jessica, kwanza tupongeze uongozi wa Yanga.
Yeah. Yeah.
Mimi napenda sana vitu viende katika mnyoko ambao umenyooka.
Kabisa.
Kiukweli benchi la ufundi si la kuungaunga.
Yeah.